Ya Yesu.
Haleluya, amen. Hata kama wengine wanaweza kuwa na msimamo yao juu ya siku ya leo, lakini kwangu mimi ni sikukuu yangu ya wokovu. Hata kama wengine wataita kwa majina yenye wanataka, hata kama wengine wataishusha heshima, lakini kwangu mimi Mwira ni sikukuu yangu ya wokovu, na yule aliyetuokoa hafananishwi na kitu kingine. Kwa tarehe ya leo, kabla nisome neno la Mungu, ninataka nilete maelekezo kidogo kwa kanisa, kwa wasikilizaji na watazamaji, nikiwaonya ninyi mlioingia leo kwamba Mungu awape neema, mafundisho ya uzushi isiwatoshe kwenye msimamo wa imani yenu. Na Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu, hata mimi nitakuwa nisipokuwa, lakini wewe utakuwa unakumbuka ulijifunza kwa nani. Sababu utawakuta wengine watakwambia hivi, unakuja muibada leo, wewe ni mpagani, kwa sababu sikukuu ya Noeli ni sikukuu ya miungu. Lakini wewe utajua ulijifunza kwa nani. Wao ni wao, lakini sisi ni sisi. Ikumbushe kwamba zipo sikukuu zenye wanadamu wamejipangia ambazo hazimletei Mungu shukrani na utukufu, lakini wamoja wetu wakialikwa kwa zile siku wanaziendea, wanatia karibiramu gari zao na wanaenda, lakini hazina msingi wowote kwa imani yetu, hazina msingi wowote ya kumbukumbu ya wokovu wetu. Mimi sijihukumu chochote wakati ninawaalika leo tarehe 25 mwezi wa 12 kwamba muje pamoja na mimi tusherekee sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Wapendwa katika Bwana, mniambie mimi nakosea wapi? Mniambie dhambi yangu iko wapi? Makosa ya wachungaji, makosa ya watumishi kuwaalika Wakristo kwamba mje leo tarehe 25 mwezi wa 12 tukumbuke jinsi Yesu alizaliwaga. Mniambie dhambi iko wapi? Makosa iko wapi? Ubaya iko wapi? Mchanganyiko iko wapi? Watu wako wanakosa mateme za kutufundisha mu Biblia, wanajiatake kontre msimamo wa imani yetu, wanajiatake kontre imani yetu, kana kwamba wao ndio wanaelewa zaidi, kana kwamba wao ndio wanaelewa Biblia, kana kwamba wao ndio wana roho zaidi ya Roho Mtakatifu tuliye naye. Kitu cha kwanza anachokileta shetani kwa maisha yetu ni kuleta mashaka juu ya neno la Mungu, ni kuleta mashaka juu ya imani yetu. Sababu na ile ndio ilimwangushaga baba yetu na mama yetu wa kwanza katika shamba ya Edeni, akawatilia mashaka juu ya maneno yenye Mungu aliwaambiaga, na sawa walianza kushakia yenye Mungu aliwaambiaga, na ni pale ndio walienda katika kuanguka. Ninyi mlioingia leo, Mungu awape neema kujua kwamba kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu hatuna dhambi, hatuna kosa, hatuna ubaya wote. Amen. Ambia aliye pembeni, hauna dhambi kusherekea sikukuu ya leo.
Hauna dhambi kusherehekea siku ya leo.
Mbona kuna wengine wanatuita wanatuambia mtusindikize, tunaenda kumbuka mwaka yenye mama yangu alikufaka, yenye mama yangu alikufaka. Na mnawasindikiza na mnawapatia zawadi na mnaenda nao. Bongo kweli? Sasa msingi ya ile iko wapi ndani ya Biblia? Oh, ndugu yetu alikufa leo, siku fulani ndio anaeneza siku 40. Munisindikize, tuko na karante mshuru ya kama ya kilio, kama ya dee, kama ya nini, ya baba ya mama yetu. Ile iko wapi ndani ya Biblia? Mehamwendage.
Oh, tutaenda kupalilia kaburi ya mama yetu, tutaenda kupalilia kaburi ya ndugu zetu, na mnaenda na mnafurahi. Wale wale wenye wako wanatukataza kuja kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu, wale wale ndio wanafanya makarante meshuri ya kufa ya ndugu yao, wale wale ndio wanafete anniversaire ya nini, ya kuzaliwa kwao. Me tukifanya sisi yenye tunaweza kufanya juu ya Yesu aliyetuokoa, banaanza kutusimanga. Mungu awawezeshe na Mungu awe pamoja na nyie. Muangalie nyuma, mnaona ile viti haiyale. Kwa sababu gani? Kuna wale hii siku ya leo wanaishusha heshima, hawaikamati na mikono miwili. Sisi tuliookoka zamani, na ninajua kuna wengine waliokoka zamani yangu wako hapa, wataniunga mkono kwa hii nitaisema. Hata mpagani, hata mwenye alikuwa mdhaifu mkanisa, ikifika sikukuu ya Pasaka alikuwa na goma nguo, naye anajua leo iko sikukuu ya kanisa. Ikifika siku ya Pentekoste anajua hata siingiage muibada meya leo siwezi acha kwenda mkanisa. Ikifika hii ya leo anasema hata siingii mkanisa, lakini ndaenda mkanisa. Labda neno lendasema la pili litasikika vibaya kwa masikio ya watu. Mkishuka hata vijijini leo hakuna kwaya yenye iko mkusiku ya Noeli haina uniform. Haiko. Hata wale wenye hawashoneshage mauniforme nguo zao za kuimba banazishoneshaka ku Noeli, wanazishoneshaka ku Pasaka, wanazishoneshaka ku Pentekoste. Hata wale wenye hawaimbaji vizuri wakijua ni sikukuu ya Pentekoste ni repetition za mingi. Bakijua ni ya Noeli ni repetition za mingi. Bakijua ni ya Pasaka ni repetition za mingi. Wapendwa, hivi na njoo vitu vya kiroho vinaendaga vinaisha valere polepole. Hamuoni kama hata korale zetu zote haziale leo siku ya Noeli? Ya wababa hawayale, amani hawajai, makerubi wanafika mpaka pale, neema nao wote hawayale. Kwa nini? Kwa sababu shetani iko anatuletea mashaka polepole juu ya neno la Mungu na msimamo wetu wa imani. Sisi tukiwaza njo tunataji emprunter mstari mzuri, kumbe tuko tunahepa njia pole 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 pole. Mashauri ninayowapa Mama Clementine, nikitaka ninaweza waombea sasa na mnaenda, sababu inawatoshelea, ninaweza wasaidia. Msiwaze niko nawaambia ile kwa sababu nimekosa maneno ya kuwafundisha, ninao. Lakini niwaache katika confusion bila ya kuwaonya. Hivi na njoo mtu anaendaga anapungukiwa polepole. Hamone gisi ulimwengu iko inabadilisha sikukuu ya Noel kwa kanisa, iko inaifanya sikukuu ya watoto. Mimi nasema iko inafanya sikukuu ya nani? Ya kuuzia watoto manani. Na dunia inauzisha manguo sana ile siku. Wenye mabotiki wanauzisha vyakula sana ile siku. Yaani shetani kwa anatunyang'anya msimamo wetu wa sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Kanisa ilikuwa kinayala ile siku. Mimi mwenzenu nilibatizwa wakati ya senza. Ninajua ninachokisema. Pastor Kasadi kwa hapa nadhani naye ni wa ile wakati. Mzezi aliwa tulibatizwa naye siku moja. Siku moja tuliingia naye Yordani. Tuliamini mara moja mafundisho ya ubatizo pamoja na yeye, anakumbuka. Bahati mbaya bawili walitufundisha mklasi ya bateme na wote wamekufa. Ni Pastor Nganga na Pierre Ruhoya. Unaweza kumbuka? Noeli, Pastor Gasari. Kuko korale kabisa inaweza shindwa kuvala uniforme ku Noeli. Mejana mulizivaa. Korale Amani, Mungu awabariki vile nyinyi mlifanya wasi difference. Amen. Uko mwenye ananielewa?
Ndio.
Hakuna mwananiunga mkono mwa hii maelezo ninaeleza hapa. Weka mkono nione bila ya unafiki. Ambia aliye pembeni, we Mungu akubariki kuona ulifika siku ya leo. Umwambie na kama ulishakuwa na mashaka juu ya siku ya leo, uelewe huko unataka kupotea polepole. Sina oga ya vyenye mimi nawaambia juu njo kazi ya mchungaji kurudisha kondoo kwa mstari. Tuliisema hata na mzee Kasari hapa, tunasema vitu viko vinafanya nini mara moja, viko vinaharibika. Na nani atavitengeneza kama sio sisi? Bali wewe ujikumbushe ulijifunza kwa nani? Amen.
Amen.
Ninasema amen.
Amen.
C'est une date conventionnelle, ni mapatano ya Wakristu ya mababu zetu wa kale. Wanasema watu wa dunia Warumi wanaenda abudu Mungu jua, sisi tunaenda abudu Mungu wa kweli. Probleme iko wapi? Jua nawaambia ile le 25 ni ya mubaya, jua wanaendaga abudu Mungu jua wale Warumi. C'est vrai, ni kweli. Mais sana si tunaenda mkanisa le 25. Donc vile wanaenda abudu miungu le 25, juu tunajua leo batu wanashuka hapa na masanamu. Hamjawahi kuwaona wanashuka hapa na masanamu. Eske juu wanashuka ile tarehe na masanamu tunafunga kanisa? Munijibie mara Samuel, tunafunga kanisa. Juu tunawaonaga kupasaka bali kunjira yo msalaba. Yukwilima kwa buranzi wote wanaanguka hivi kwa barabara na banainama. Banaenda tena hatua mbili tatu, baba nasema sema Yesu ahimbo kwa kasharu na wote tena banapiga magoti mara. Donc ile siku tunafunga kanisa juu tunajua waabudu sanamu wako munjia leo hatutaenda muibada. Iwapendeze mkwe mnafikiri sawa wasomi na mfikiri sawa wa Kristo. Hatuko mwa hii kanisa hapa. Nganda hazifungule hapa. Eske hivi nganda ziko zinakunywia pembeni yetu, tunasema hivi mimi natamka wewe wanaenda lewa, haiwezekani siku ya leo walewe na mimi niabudu, ninawaachia hayo walewe, nijibakilie mnyumba. C'est une date conventionnelle, wanaenda abudu miungu Mungu jua. Na sisi tukachagula wanaenda kwa Mungu jua, tunaenda kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Où est le problème? Hivi watu wanaanza paramia paramia mumatende wenye habuna kichwa na mgongo, banajiatake contre sikukuu ya Noeli, banaacha kujiatake contre mzinifu. Oro bale benye bale bachungaji, je m'excuse de le dire, benye banaatake Noeli banalala na Wakristo yao, banazini, banakunywa pombe mbele, bafanye nini pasteur? Bakuye kwa madhabahu iwapatie pression ya mubiri. Ambia aliye pembeni, achana na vile, twende na msimamo wetu.
Amen.
Tuachane na vile. Na nyinyi wote sasa mtatoka hapa msikie hamjireproche kitu mioyo yenu, msikie dhamiri zenu ziko pose. Haleluya! Msikie kama leo minakumbuka mwenye alivaa mwili kwa ajili yangu, aliyeingia mtumbo kwa ajili yangu, na niliwaambia hata Yesu alisema fanyeni hivi kila mnaponikumbuka.
Amen.
Nikawaambia hata mapambazuko tunaweza fanya meza ya Bwana.
Ndio.
Bongo Pastor Kasari.
Ndio.
Juu ile ritme yetu ya kufanya meza ya Bwana siku dimanche moya mwezi ni maritme ya Baswedwa, ni maritme ya Banorvegien, si basepa walituachia. Me tunaweza fanya meza ya Bwana meme mu mapambazuko, meme mu ibada ya magharibi. Haleluya!
Amen.
Hata mkorale tunaita wazee ya kanisa. Juu Biblia inasema kila muni, hata Mungu naye aliambia wana wa Israeli kuko bitu ma événement. Je dis bien les événements. Événement mu Kiswahili ni nini? Matukio. Kuko matukio iswi na wapita bure. Sa nilifanya hapo vitu fulani, inaomba saa ile date inafika, mnafanya tena nini? Mnakumbuka tena vile vyenye nilifanya ile wakati. Bongo kweli?
Ndio.
Amen.
Amen.
Mimi nasema amen.
Amen.
Kitu ya pili mbele nibasomee neno la Mungu. Shetani kwa anatuondoa roho ya shukrani kwa matendo ya Mungu pole pole bila ya kujua. Kunoeli ilikuwa ni shukrani please please. Le 1er janvier au mbele ya pale kila mtu kwa anafanya hesabu, anasema akanifanyia hiki, akafanya hiki, akafanya hiki. Hata awe wae alikuwa anajua omwe nilete dende shibe tulizaliwa kwa vijiji. Mimi mwenzenu ni villageois. Akifanya tu hesabu ya 365 jours anaambia Mungu, mimi najua hata kuna vingine vyenye mimi nasahau vya ulinifanyia, lakini omwe leo na mie nisikose kitu mimi natia kwa jina shukurani ya mwaka.
Amen.
Bongo kweli. Mais je vous le dis bien, kuko benye banaikala hapa mshie hata ile notion haiko hata mkichwa yake ya kusema shukurani gani ya maneno na ya matendo nitampa Mungu kwa 365 jours. Shetani ulikuwa anatumaliza tabia yetu ya Ukristo pole pole. Mimi nilisikia machozi mroho yangu na mwili yangu. Sasa nilifikiri tu hii mwaka ya 3 ya 2023 mlikuwa traumatisme ya ajabu. Mungu asifiwe aliyewapatia Mwira na aliyewapatia hii baraza.
Amen.
Mnaweza shindwa kuelewa Mungu asifiwe. Tungekuwa na mchungaji na baraza ya kufuatilia kunusa. Kunusa nini pastor niseme kunusa bu maneno maneno. Hii mwaka mlisema sana. Mlisemana sana. Mlitetana sana. Mlipanga majina. Mlikomante hata somo mimi nafundisha. Na mimi napata maraporo. Pastor sasa ulifundisha X Y alisema hivi. Mimi nikakumbuka ufunuo wa Mungu alionipa ni wapi? Kutoka sura 10 na ngapi? 14. Mlishasahau. 14, 14. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Si niliwafundisha kila pando baba atakalolipanda litangolewa. Na wengine wakawa wanasema hapo ndio niko nafundisha sema ngolewe huko. Si mko hapo? Nikashona mlomo yangu. Au nikakumbuka na wengine wako wanakuwa wanasema Mungu sifiwe, kuna pando zilipandwa maisha yangu Mungu amezingoa. Na wengine wako wanasema sivyo wako wanangoa. Na nisema Mungu asante kwa sababu umenisaidia. Si juu inawakia hawezi niweza tena. Alitaka hii kanisa niifanye tribunal, alisongea mua. Nino. Hakuna mwenye niliita kumuuliza nini ile ulinisema, nini ile uliambia fulani, nini ile mlifanyana fulani, nino mlilichunga hamkuvipata. Kwa sababu mie Mwira nasema katika Roho Mtakatifu ningali na heshimu maagizo ya Mungu. Na mwaka hayafikaga na Mungu anipe maagizo ya mwaka. Alishanipa ya 2024 na ninajikazaka katika Roho Mtakatifu kuitembea hapo. Muniseme, mutete, mutete baraza, mutete bibi yangu, mutete watoto yangu. Mimi siko sana wale wachungaji wengine bakusambisha Bakristo. Nini ile ulisema juu ya bibi yangu? Mlisema bibi yangu jinsi mlijitaka. Mpaka nikasikia hata anaanza niambia maraba moyo inaniuma papa. Mimi namwambia Bwana atakupigania.
Amen.
Kanisa ya Mungu haiko tribunal.
Amen.
Kaa kimya. Ndio maana uliona machozi ilitoka macho yangu sasa, nikaona umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Amen.
Hatuwezi ongoza kanisa na moyo yetu mpaka moyo ya Mungu. Na mimi nakuambiaga wewe kila mara, hauwezi ongoza ikorani na moyo kutokana wewe tumbo ya Efrazi. Hawezi mpaka Mungu akupe roho yake. Oh, haleluya. Mnasikia vibaya? Haleluya. Ambia aliye pembeni, Bwana alitupigania hii mwaka.
Amen.
Mimi nasema amen. Vifo vya mauti, kama kuna kwa vya mauti au vya rafu, vilikuwa vinakuya mbele yetu kila mara. Amen.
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 Mimi nilipaswa kufa mwai mwaka. Na niliambia huyu kiana mwe tunaenda naye barabara kila mara. Nilimwambia tumepona, lakini tumepona mara mbili mwa hii mwaka.
Ndio.
Mpaka hata mimi na tuko msiba wawili tu na tunasema hapa haiko sisi ndio tulitembeza.
Ndio.
Ni Mungu alitembeza.
Amen. Amen.
Mpaka sasa tunafika mbele, hatutaambia tabiri na hatutaambia mwingine. Mimi nampendaga tu nikimwambia usiseme na asemaje. Ndio kuna wakati utasema kumbe unabebea mwenye alifanya.
Ndio.
Sema kwa wakati wa Mungu, kumbe unamfahamisha kusudi ajue vingine vya kufanya. Tunahepa tunasema hapa mnahitaji mbole. Tunasema hapa nami nawe na gari tulipaswa fanya nini? Paswa ishi. Na kumwisho mimi nasema Mungu alisemaga vita vitakuwa vinakuja, tunakuruazele bra.
Amen.
Vita vinakuja tunafanya nini? Tunakuruazele bra. Hakuna mwingine alipona mauti ya rafu lomo sami yake vile yote. Mimi nilipona bandugu yangu. Tumchapie Yesu basi makofi. Ambia aliye pembeni, hata wewe ndio maskini wa yeye. Mwambie vile, hata wewe ndio maskini wa yeye. Usikose sadaka ya shukrani mwa.
Amen.
Umwambie hata wewe ndio bubu wa yeye. Mwambie vile. Mwambie na wewe omba dakika moja mara usimame mwambie Mungu asante. Hata wewe ndio bubu wa yeye. Nina mengi ya kuambia, mwache nisome neno kidogo twende nyumbani.
Amen.
Yesu akatuachia maagizo mawili na yote leo iko inashuka pole pole. Mnaijua maagizo mawili Yesu alituachia? Ubatizo na meza ya Bwana. Na leo tuko tunatangazia Bakristo na ubatizo, banaona ni sikukuu ya mwenye atabatizwa. Oro mbele ubatizo ni sikukuu ya kanisa.
Amen.
Mniulize mimi mwenzenu nilizaliwa vijijini. Tunaenda batiza kumitoni tena tulikuwa tunaenda safari ya mbali. Hakuna mwingine alibatizwa ku village atie kidole hapo. Pastor Kasabiri kwa binakuwa banabeba mangoma, banabeba mapendo. Ayaya, mpaka mu dunia banajua waporo ndio Kiswahili walikuwa wanatuita. Wanasema waporo wanaenda batiza. Tunapiga mangoma mubarabara, tunaimba makorasi mubarabara, manyimbo za wokovu. Wale wote walibatizwa kama ni 10, tunapangana tunasema kwao fulani. Hata hamkule hapo basi kuvilaje kulikuwa mafete za ubatizo, mnaingia kwao, mnapiga ngoma, mnaimba, mnatoka mnaingia kwa mwingine, mnatoka mnaingia kwa mwingine. Ile siku kanisa ilikuwa inasema leo ni sikukuu yetu, tumezala, tumeongezeka, tumenyang'anya shetani watu, tumeongeza ufalme ya Mungu. Na leo ni sikukuu ya kawaida.
Amen.
Mnawaza mimi naweza kosa maneno ya Noeli ya kuwafundisha? Sasa tuko tunaabudu, ndio hii maneno ilifika mroho yangu niwaambie. Meza matakatifu, meza ya Bwana ilikuwa inaanza, machozi kwa inatoka hata washamuka macho kanana pastor mpaka pale inaisha. Menyi badala ya leo mnaanza kuyakula meza hivi. Vya kuanguka vinaanguka uhangaiki. Si mko humu, mimi nabaangaliaga, mimi nasimama hapa. Ninasema Mungu nisaidie. Kabona mpire nyongozi hapa kweli. Benye habaheshimie mwili na damu ya Yesu. Mungu awape neema.
Amen.
Mama, tusome neno la Mungu. Injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura 1 mstari wake wa 14. Injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura 1 na mstari wake wa 4, wa 14 tafadhali.
Media tuko tayari. Yohana 1:14. Tunasoma katika jina la Yesu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ni neno la Mungu, lishangilie. Amina. Hii sikukuu ya Noeli ya hii mwaka tumechagua somo moja lenye linafundisha juu ya kuvaa mwili kwa Yesu Kristo. Niliwaambia Wakristo wa NAYOTH kwamba kuko ma ABC chambo ya Papa Abel za maisha yetu ya imani. En d'autres termes, penye hatuwezi kushindwa kujua hata hatukusomaka shule ya Biblia, hata hatukwendaka kwende, hata hatukwenda kwesiti ya Kaziba ya Bideka ya Bwindi, hatukwenda hii AILPGL hii CIP hapa. Lakini kama Mkristo utaelewa habari fulani juu ya Yesu, juu ya Mungu, juu ya Roho Mtakatifu, juu ya malaika, juu ya dhambi, juu ya wokovu, juu ya Roho Mtakatifu, juu ya kwenda mbinguni, juu ya dhambi, utakuwa na manotion préliminaire. Mnapaswa kujua kuvaa mwili ya Yesu inaelezwa namna gani, réalité ya incarnation ya Yesu Kristo. Na leo kwa somo juu nilifundisha mengi wiki yote, nitafundisha kusudi ya Yesu Kristo ya kuvaa mwili. Juu ya nini Yesu Kristo aliwezaga kuvaa mwili, aingie mtumbo ya Mariamu, azaliwe sawa na batu bengine. Niende haraka sababu tulisema leo tutamaliza ibada mbele. Cha kwanza ambacho kilituma Kristu avae mwili ili afunue Mungu kwa wanadamu, Mungu asiyeonekana.
Amena.
Hakuna mwenye anaweza kumwona Mungu akaishi. Mungu ni roho, tungemwonaje basi? Lakini ili sisi viumbe tumjue Mungu, Mungu ajifunue kwetu, Mungu ajidhihirishe kwetu, iliomba mwana wake Yesu aingie mumwili ili atukaribie sisi wenye mwili, atupe habari za baba yake aliye roho. Haleluya! Awe mwenzetu mwanadamu, mwataguswa, mwataulizwa, mwataonekana, mwatasema na sisi, mwatakula na sisi, mwenye atatugusa hako, mwe tutalala na yeye, mwe tutakula chakula kimoya, mwe tutakuwa naye wa kartie moya, atufunulie baba yake.
Amen.
Tushuke tu kwa aya 18 ya hii Injili ya Yesu, Yohana mwandishi sura 1 aya 18. Nasoma katika jina la Yesu. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Turudie.
Hakuna
Hakuna mtu
aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, aliyefunua.
huyo ndiye aliyemfunua.
Amen.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Hata Musa alimwambia nataka nikuone, akamwambia huwezi kuniona ukaishi. Mwenye alitusaidia leo Mwira naye anamjua Mungu ni nani? Ni Yesu aliyevaa mwili. Amenisaidia kumjua Mungu. Mumchapie makofi na vigelegele. Amen.
Amen.
Ya pili, nadhani mko mnasoma kwenye ubao. Ya pili, amevaa mwili ili atimize unabii ambao tuliopewa sisi wanadamu. Unabii wa kwanza tuliopewa ni Mwanzo sura 3 aya ya 15. Uzao wako utamponda kichwa, naye atamuuma kisigino. Yule aliyemdanganya Adam iliomba kutokee kizazi kitakachomponda kisigino, naye siye mwingine ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amuponde shetani kichwa. Haleluya! Ndiyo maana Mwira Na naambia mapepo kwa jina la na yanakimbia.
Yes.
Sababu yupo aliyevaa mwili apigane na yule aliyefanya nini? Aliyewashindisha wenye mwili. Adamu wa kwanza akashindwa, iliomba kutokea Adamu wangapi? Wa pili, ambaye kwa njia ya utiifu atashinda na timize unabii. Akawaambia, jitakieni ishara. Isaya ngapi? 7 aya 14. Jitakieni ishara. Akaikosa, akawaambia ishara mimi nawapa, bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana na mtamwita jina lake nani?
Emmanuel.
Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Haleluya!
Amena.
Nani anaoga leo? Yesu yu pamoja nasi, na hatuna oga kuita lile jina kwa sababu tunajua ni mwanadamu sawa na sisi. Acha nirudie katika somo la juzi na juzi yake, hakuna kuhani awezaye kuchukuliana na udhaifu wetu isipokuwa Yesu aliyevaa mwili. Ni vile Waebrania ilituambia hakuna, sababu yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Nasi. Amen.
Mnikubali niende haraka. Ya tatu, kwa nini Yesu alivaa mwili? Alivaa mwili kusudi atimize agano la Daudi. Haleluya! Agano la nani? Mungu alikuwa alishamwahidia Daudi kwa kitabu cha Isaya sura 11 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Lakini pia na kwa Yeremia sura ngapi? Nione kama mko mnasoma.
23.
Mstari wa 5 hadi wa 6. Lakini pia wapi ikatimia wapi sasa? Kwa Matendo ya Mitume sura 2 aya yake ya 29 mpaka
31.
31. Geukia aliyependwa, mwambie Mungu ni Mungu wa maagano.
Mungu ni Mungu wa maagano.
Mwambie tembea katika maagano yake. Mwambie hata siku zikawia atayatimiza. Hata miaka iende, yeye ni Mungu wa maagano. Alimwambia Daudi, hautakosa mwenye ataikala kwenye kiti cha enzi milele. Haleluya!
Amena.
Ninakutangazia Mungu achague kizazi chako, mule ndio apitie kwa kutimiza maagano yake matakatifu.
Amena.
Ninajua lile neno kwa wenye wanaliamini na mimi ninaliamini.
Ndiyo.
Mnajua jana hamkubariki moyo wangu wazazi wa kwaya Makerubi. Wakati Mungu amewapa watoto wenye wanasoma Biblia, wenye wanaimba vizuri, na jana walikuwa na kazi hapa ya kuonyesha jinsi wanaimba, ya kuonyesha jinsi wanamemorize neno la Mungu, na walituprouve de quoi ils sont capables hapa jana. Tukajikuta tulikuwa wazazi wachache huko. Be tulikuwa nao jana, watie vidole yulu. Wazazi. Wazazi we wanaimbisha mkorani, mnatuona? Vile ndio tulikuwa jana. Mzee Kasari haukushangala? Watoto wamuulize ili neno linaandikwa wapi, na kuambia linaandikwa Mathayo sura 10 mstari ya 17. Au mwambie Yohana 15:15 inasema nini? Na simame hapa kuambia Yohana 15:15 inasema hivi. Na sasa unasoma unakutana ni hivi. Mbona mimi naweza kupatia ile examen sasa ile inawashinda? Menjo kazi ya watoto wetu walikuwa nayo hapa jana, metoka kwetu. Na makoroni alikuwa kumwanza akakuwa ni kwepa kumwisho. Bakakuita ungewaambia kama kuko alikuita mbele. Bwana Yesu awabariki.
Amena.
Mwache Mungu atumie kizazi chetu kwa kutimiza maagano yake matakatifu.
Amena.
Akamchagua Daudi, akasema wewe Daudi, mkizazi chako ndio mwendapitia.
Amen.
Hata na wenye hawaelewi, saa Yesu alizaliwa wakamwona mtu tu. Mwenye aligundua mbele ya wakati ni kipofu. Yeye alielewa maagano yale yamefanya nini.
Yametimia.
Anasema pengine wako wanamuita Yesu wa Nazareti, naye anamuita Yesu mwana wa,
Daudi.
sababu alielewa uponyaji haiwezi toka isipokuwa mu maagano. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Oh, haleluya!
Nimwangalie parcours ya maisha ya Daudi. Msijidharau, mnyenyekee tu chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Amen.
Mwache tu dhambi na mabaya. Mungu atawatumia kwa mipango mitakatifu.
Amen.
Mungu atawatumia kwa mipango mitakatifu.
Amen.
Oh, anitumie na wewe akutumie. Akitaka kufanya yake atupitie. Akitaka kutekeleza makusudi yake, si ndio silaha zake, si ndio vyombo yake, si ndio vilalo. Haleluya. Na niliwachekesha siku moja nikawaambia kama Mungu angeenda Rwanda sana rudia anachoka na anasema mimi natafuta hoteli. Kwenye ndafanya nini? Anakukutana wenjo VIP. Oh, haleluya. We uko na connection, uko na hewa, uko na kitanda mzuri, matandiko mazuri. Anasema hii ndio hoteli yangu ndalala huko. Wacha nijiendee yangu haraka, msiseme nilibakawisha leo. Ya ngapi?
Ya tatu, twende kwa ya nne sasa.
Ya ngapi? Aya. Ili awe zabihu kamili kwa dhambi zetu.
Amen.
Alivaa mwili ili wamtoe sadaka. Haleluya. Sababu hawawezi toa roho na dhambi zetu hazingesamehewa bila dhabihu. Sababu wenzetu wa Agano la Kale dhabihu zao zilikuwa za kuficha mwaka mmoja.
Mm.
Ni mwaka ingine tena ingine, mwaka ingine tena ingine. Na tunaimbagaje? Singepata njiwa wala unga, singepata ng'ombe, lakini wewe sadaka gani?
Kajitoa kamilifu kwa ajili yangu.
Haleluya. Ile ya ine ina maelezo mawili, lakini imeandikwa wapi? Yohana wa kwanza. Hii siwezi acha kuisoma imani, mnihurumie. Yohana wa kwanza 3:5. Benye banaandika Waibrania sura 10 aya ya 4 mpaka ya 5. Tena Waibrania sura 10 aya ya 8 mpaka aya ya 10. Tusome Yohana wa kwanza 3:5. Twende haraka. Kunabakia tu mengine matatu na nimalize. Twende. 1 2 3 msome.
Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Amina.
Niliwaza mtachapa makofi. Yeye alidhihirishwa awe zabihu yetu juu ya dhambi zetu. Haleluya. Alikuwa yeye peke kuhani mkuu na alikuwa yeye peke sadaka ya kujitoa, lakini ndani yake hamkuwamo dhambi.
Amen.
Mnajua kwa nini mwanadamu hangeweza tena kujikomboa? Kwa sababu yeye mwenyewe mdamu yake mko nini?
Dhambi.
Mko dhambi. Ya pili, wana kondoo na ng'ombe na njiwa wenye walitolewa mwaka kwa mwaka, damu yao haikuwa na uwezo ya kuziondoa.
Dhambi.
Ndiyo maana walitolewa kila na kuliko wasamehe, wanafanya nini? Wanafunika. Iliomba yule mwenye hana dhambi ndani ya damu yake aje ajitoe kwa ajili yetu, avae naye mwili wa nini? Wa nyama, tena mwili wa damu, tena mwili wa Adamu wa kwanza. Tena haiko Adamu wa kwanza kabla ya maanguko, lakini baada ya maanguko, mwili ya dhambi, lakini mwenye anaivala hafanye dhambi. Haleluya. Ningali ndakuwa pafika kuya sita nadhani, ningali ndakuwa rudilia pa. Kwa nini alikuwa dhabihu? Ilikuwa dhabihu ya namna gani? Tire ya kwanza ni dhabihu bila dhambi. Dhabihu bila dhambi. Tire ya kwanza hii. Tire ya pili, dhabihu ya mara moja tu, ila ya maisha yetu yote. Yeye alipaingia patakatifu pa patakatifu mara moja, na maisha yetu yote inatangazwa hapo, na msamaha yetu inakuwa ya milele. Hakuna cha kusema kila dhambi Yesu akufe tena, kila dhambi Yesu akufe tena. Alishaka kufa mara moja. Tusome pale mbele niingie kwa ya tano. Petro wangapi? Wa kwanza sura 2 aya 24. 1 Pierre chapitre 2 le verset 24. Twende haraka. Twende mbio.
Kama huyafika, mwenye ameipata mu Biblia ampatie mikrofoni aisome. Gisi media itajipata. Ndio hakuna hata uinjilisti wa kusoma Biblia haraka haraka.
Petro wa kwanza 2 na mstari wake wa 24 tunaisoma katika Yesu Kristo.
Amen.
Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake,
Alizichukua katika roho yake. Ambia aliye pembeni, hatuna mashaka, Yesu alivaa mwili. Wale wakutuhubiria hakuvaa mwili, watoke kule wasome Biblia. Alichukua dhambi zetu katika mwili wake.
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake
Ndiyo.
Kwake muliponya.
muliponywa. Amen.
Amen.
Tutakuwa wafu kwa habari ya dhambi, lakini hai kwa mambo ya hukumu na haki. Haleluya! Maana kwa kupigwa kwa tukapona. Niliwaza mtachapa makofi. Ya tano, ili tupate kuhani mkuu. Mbona mnanyamaza watu? Ili tupate, wenzetu walikuwa na makuhani wao wa kupaingilia patakatifu waende kuomba juu yao Mwisraeli, lakini sisi iliomba tuwe na kuhani mkubwa. Haiko wa kuingia pale hema mfano ya patakatifu pa Mungu, lakini wa kukanyaga patakatifu pa Mungu penyewe kwa ajili ya wanani, kwa ajili yetu. Kuhani maana yake akaribiaye Mungu kwa ajili ya.
Amen.
Macho ya Mungu ingekuwa inaenda leo direct very sisi kama tulishakufa. Me macho ya Mungu mbele tuone iko inapita kwanza kwa Yesu Kristo ambaye ni kuhani wetu. Wanamwambia unaona Shekina kisha anaanza ibada mdhaifu. Mungu anasema ndaua shenzi. Yesu anasema acha nitie tena mboleo nione kama mwaka kesho atachipuka. Tuko na kuhani. Shetani anapita anafanya nini? Mnaisemaje? Kuchongea ndio nini? Anatuchonganisha kwa Mungu, anachonganisha kama simba ngurumaye. Lakini tuko na kuhani patakatifu pa Baba aliyevaa mwili, anaelewa udhaifu wa mtoto. Ndio vile pastori alituambia. Mwambie aliye pembeni, sisi ni watoto wa Mungu. Na Yesu anajua udhaifu wetu, si warebe. Anajua udhaifu wetu. Shetani anataka kutuangamiza, Mungu anasema niulize kwanza ule rafiki yako. Njoo nani? Hamuelewi, tusome Ufunuo ndio mtaelewa zaidi. Sura ngapi? Haijaulisha sawa. 12, sura 12 mstari ya 10. Ufunuo haraka. Niseme ya 6 na ya 7 tuombe. Ufunuo 12:10. Nani amefika?
Ufunuo 12:10 tunaisoma katika Kristo Yesu Bwana.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu linasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ndiyo. Awashitakie za Mungu mchana na usiku.
Amen.
Hawezi tena kutuweza. Anatushitaki mchana, anatushitaki na usiku. Ukishindwa toa cha kumi anashitaki. Ukishindwa kuimba vizuri anashitaki. Ulichelewa muibada anashitaki. Mbona mnanyamaza? Niulizie aliye pembeni, uliimba kwa nyimbo za wokovu mara ngapi mwa hii mwaka muibada ya Jumapili? Mbona hamuulizani? Ile wimbo tunaanza mo ibada. Kuna mengi hii mwaka ilisha yote ya kuimba. Isipokuwa huyu Pastor Samuel anapenda nyimbo sana. Mtu anawapatia mabonisi ya nyimbo nyingine ya wokovu. Haini aliarurenga nyobo. Bonisi nyingine ya nyimbo ya wokovu kumwisho. Mekuko menye mwaka ilianza na iliisha kwa kuimba nini? Mshitaki yupo.
Lakini tuko na kuhani mkubwa ambaye yuko kuume kwa Baba anatutetea, anatushitaki. Na ninairudilia, alituambia katika Waebrania sura 4 aya ya 15, maana hakuna kuhani mwingine awezaye kuchukuliana na udhaifu wetu. Mtaundi wakagwashoreli Yesu. Bulyote miya ulisenge chikopura bamwendele. Owa chombo cha ajabu. Mulisere chimumbi. Owachirega we anasira. Lakini Yesu mwache ajibakilie pale. Juu yeye anaendana kubeba tu vile huko tu, anakubeba tu vile. Wengine wanaona sawa vile haustahili. Me hata vile kesho anakuita wewe ni mwanangu. Me angalia mwenyewe anaita mwanake, anaingia kama ibada limoya mwezi. Haleluya. Kweli mimi nawaambia, owanigiro ruwo kushuramana rusa roshi. Anakutana imwe inashutama na ua. Ningekuwa mimi njo Mungu kama nilishabamaliza jibote. Mwandola kwa madra kumbe nakuwa muuaji papa. Kweli nikuchunge usiku na mchana kisha ushinde kuya kusikukuu nilizaliwa. Mie Mwira mimi ndio nilikuokoa. Wenzako wako wanasherehekea anniversary ya kuzaliwa kwangu. Na wewe uko ku telefone, ku televizio, uko unaangalia mafilme za wapi? Za ende, za Wahindi, sijui za banani. Na kuomsonga. Halo mimi bali mu kanisa iko kuna baba kwise mzifu. Na yeye anachukuliana na udhaifu wetu. Anatubeba jinsi tulivyo. Mpaka pale atahakikisha tumeimarika. Anaenda anatubeba pole pole. Pengine wanasema kwa hii miaka yote si kama ulishaimarika. Mtoshe huyu hastahili. Huyu asiimbe tena mwa chorale. Huyu asiingie tena mu watumishi. Anafanya nini huyu naye mu watumishi? Me ule aliye juu mbinguni aliyevaa mwili anaelewa madhaifu ya mwili, na Getsemane akasema roho iko radhi lakini mwili iko dhaifu. Na yeye ndio kuhani mkubwa mbele ya Baba. Shetani anatushitaki juu ya mwili, yeye anasema ngoja tena nitie mboleo. Alishindwa 2023, hakuimba vizuri mu 2023, hakutoa vizuri mu 2023, hakutumika gisi nilitaka. Mnajua hii chorale hii ilishakuwa na evaluation ya kuangalia bei itasimamisha benye hawakutumika vizuri mu 2023. Aba nabo walishaanza mu evaluation nilitirisha ku ordre du jour hapo. Muko bakusimamisha wenye hawakufanya nini? Hawakuimba vizuri mu 2023. Me Yesu yeye iko anasema mimi najua hivi ulishindwa mwana mu 2023, lakini rafiki yangu ujikaze. Jikaze basi mu 2024 hivi haukufaa. Kuhani mwana anachukuliana na madhaifu yetu. Kuna wengine hawapende Mwira. Wanasema huyu huyu meyana nibeba na ufupi yangu. Ananibeba tu pole pole, ananichukua tu. Ninaomba maombi mdogo sasa mimi nalala. Baba, katika jina la Yesu, mimi mchoko ya kupiga mabenye ya Noeli ilituma hamkusema amina sasa mliomba. Yeye aliwachunga tu leo asubuhi na mmefanya nini? Niliwaza mtampa sadaka ya makofi. Aliyevaa mwili anajua madhaifu ya miili yetu. Oh, haleluya! Yesu wakie pale. Tuko wadeni wa kukuabudu wewe. Sita, ili awe kielelezo kwetu sisi wenye mwili tutakaomwamini baadaye. Yeye aliyevaa mwili, Yesu angekujaga mkiroho bila ya mwili, tungekosa mareference. Unasikia kaka Samuel, ba Samuel wako wawili hapa. Tungekosa mareference. Me alivaa mwili ili tuwe tunajiréférer kwake yeye aliyevaa mwili. Tunakumbuka naye alivaa mwili me alishinda dhambi. Alivaa mwili me alishinda dunia. Alivaa mwili me vikakuwa hivi. Balimpatia mumoro umu akarudisha hii. Balimtemea mate akajinyamazia yake.
Walimuita mwana wa mwanamke wa seremala wa Maria, na anafanya nini? Na anakaa kimya. Na kumwisho mimi napenda Waebrania. Hapana, mbele nisome Waebrania. Mimi napenda sana Mathayo 11:28. Haiko pale mu preparation yetu. Njoni kwangu ninyi nyote. Mwache tu vile viko pale. Anaruka anasema mjifunze kwangu mimi, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nilibambia mwili ilimfanyaga Yesu naye avae manguo, avae viatu. Mwili ilimfanyaga asikie njala, mwili ilimfanyaga achoke, mwili ilimfanyaga asikie traumatisme.
Amen.
Ayaya, mpaka Yesu alikuwa traumatisé mgetsemani, jasho hivi inafanana damu juu ya traumatisme. Kumbe ilikuwa naonja ile yote. Wapi pale? Waibrania sura 2 aya 18. Yeye alijaribiwa ili awasaidie hao watakaojaribiwa baada yake.
Amen.
Ndio maana mnaonaka pamoja na traumatisme zetu matasio hazipandi.
Amen.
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 Ereza mimi naona ba munganga bako huko. Uliza Dr. Christian. Kuna vingine tukienda mbele yao tunaanza baelezee. Hii njoo ninaanza kapita hapo, njoo ninaanza pita. Yeye pekee mwakili yake anaanza waza mwenye anaweza pita mjavile hawezi ishi. Na anaanza imagine tension yako itakuwa ku degré na hayafanya nini. Juu traumatisme, juu magumu ya maisha unamuelezea. Anasikia hautakuwa normal wewe. Mesana tupima anakutana tension yetu haifanane magumu yetu. Haleluya. Kwa sababu yupo mwenye alipata traumatisme akaonja magumu ya mwili ili atusaidie pamoja na mwili mpaka tufike siku ya parapanda. Ambia aliye pembeni, mwili haitatuzuia kuparapanda, haitatuzuia. Kuko mwenye iko na anéantir puissance za mwili na shida za mwili tu alipitaga mpaka tufikishe siku ya parapanda. Kuna yenye mimi nasahau. Uliza wale wanganga. Na kuna tension ingine wanapimaka. Anatingiza kichwa anasema ungali unatembea. Unamwambia ndio. Anaangalia tension yako haifanani santé yako. Akipima tension, nilibambia nilienda kwa Raisa ngali Panzi. Jeremy ngali nisindikiza ile siku. Ningali kule kukibakuli ya pili. Ni hatari. Akaniuliza, mlikuya na gari, ulikuya na mgulu? Walikuleta kumkono, nikamwambia nilikuwa natembea. Anasema mwenyiko na hii kitu hawezi fanya tena nini? Oro mimi nakumbuka na tulirudiaga ile wakati au mama bisi hazianza fika pale kwa hospitali. Ziko zinaishia wapi? Kamagema. Mimi tunaenda na mgulu tunafika Kamagema na tunarudia. Mimi wote mimi naponda samu sigati, mimi niko natembea. Ndiye aliye pembeni. Kwa nini kuogopa vile mganga alikwambia? Mwambie kwa nini kuogopa vile? Oh diabète, oh tension, oh hypotension, hypertension, oh glycémie inapanda, oh inashuka. Kuko mwenye alishavaa mwili, anajua madhaifu ya mwili. Haleluya! Anasaidia udhaifu wetu. Ya saba na nimalize. Mitume iko pale, nadhani sisomi tena. Yohana wa kwanza sura 2 aya ya 6. Petro wa kwanza sura 2 aya 27. Ya mwisho, kwa nini Yesu aliwezaga kuvaa mwili? Alivaa mwili ili awe kichwa chetu na kutupa sura mpya ya roho sisi tulio wa udongo.
Amena.
Walielewi na njoo nimalizie pale. Kwa nini alivaa mwili? Anza kutayarisha mara moja ile text waisome na niombe hapo. Watoto patia Noe. Nishafunga milango. Nimesema wapi?
Wakorinto.
Wakorinto wa kwanza 15 45 mpaka 49. Ili awe kichwa chetu na kutupa sura mpya ya roho sisi tulio banini wa udongo. Alivaaka mwili ili sisi tulitoka mu udongo atupatie sura ya baba yake.
Kuharibika, sisi wenye sijui nini za kuharibika, atupatie sura isiyo ya udongo. Hii ya udongo aibatilishe, atupatie sura ya mbinguni, mpaka Mungu ajisikie huru ya kusema na sisi, ajisikie huru ya kuikala mushie, ajisikie huru ya kutupa karama, ajisikie huru, ajisikie huru ndani yetu. Tunasoma katika jina la Yesu. Twende moja, mbili, tatu. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu, twende,
Akawa nafsi
iliyo hai. Adamu wa mwisho
ni roho yenye
kuhuisha. Oh, haleluya! Ule wa kwanza alikuwa nafsi tu yenye Mungu alisema umetoka udongoni na utarudi. Kuna kuja mwenye atabatilisha lile neno, hata tuwe ba udongo lakini tuwe na maisha. Haleluya! Lakini
hautangulii
hautangulii ule wa bali ule wa ule wa asili ndio wale
roho, asili, wa udongo.
Ambia aliye pembeni, ulizaliwa kwanza mtumbo ya mama. Mwambie kwa imani umezaliwa sasa ndani ya jamaa ya Mungu. Hawezi zaliwa mjamaa ya Mungu na kuzaliwa wapi? Piga mguu yako chini. Ule ndio mamako huyu. Huyu ni nani huyu? Haiko ndani. Udongo. Si wote mama yetu ni nani? Mlitoka wapi? Na mtarudi wapi? Ambia aliye pembeni usiogope, hawatakufunika udongo. Mwambie yuko mwenye kukuhuisha roho yako.
Amena.
Twende. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa kumbe amsome na mimi.
udongo,
Mtu wa pili atoka kisha kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo wa
mbinguni, kama mbinguni. Amen. Amen.
Haya, ninasikia mfunuo inakuja metu iache. Twende. Twende moja, mbili, tatu.
Na kama
Tulivyoichukua sura yake yule wa Geukia aliye pembeni mwambie unaona mbona unafanana?
udongo.
Mwambie alitoka udongo. Kama vile ilivyo sura ya ule wa wapi? Twende. Kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Chapa makofi, sema amina. Amevaa mwili abatilishe sura yetu sisi ba udongo, atupe sura ya mbinguni. Na Biblia inasema wapenzi, haijadhihirika bado jinsi tutakavyokuwa, maana atakapodhihirika mwana wa Adamu tutafanana. Tumalize ile text na tuombe Mungu. Ilishaisha.
Ndio.
Tusimame tuombe. Mungu awabariki.
Amen.
Mimi nasema Mungu awabariki.
Amen.
Amevaa mwili ili awe kielelezo kwetu sisi. Nadhani kweli nilitamkia pale. Na kielelezo yake ilikuwa kwamba alishinda majaribu ili kwamba na sisi tuishinde. Si ndio ilikuwa ya sita? Unaona vile Abeli kama tulirukia hiyo. Na ninataka niwaambie ninyi wote mlioingia, msiogope. Yupo aliyevaa mwili, anajua parkuru zote za mwili. Wewe ujiache tu mikono yake. Kila hatua yote utafika kama ya mwili Yesu alionja. Jiweke tu mikono yake.
Amen.
Amekutengenezea njia ya ushindi katika kuvaa mwili kwake, ili wenye mwili wajifunze kwake, wapite mapito aliyoyapita kwenye mengine ilibazika, sisi tageuka barabara yetu.
Amen.
Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wabariki hao wasikilizaji wote waliosikiliza Maneno yako ya asubuhi ya leo kwa sikukuu ya Noeli ya mwaka wa 2023. Ninawaombea kwako wewe Yesu uliyevaa mwili, uwasaidie kuzishinda jaribu za mwili, dhambi za mwili, mabaya ya mwili, makaprice ya mwili, maana wewe uliivaa ili ubatilishe sura hii ya wa udongo, utupe sura yako wewe wa mbinguni. Hawa wote walioingia wape ile neema, wape ile kibali, wajapokuwa wanavaa mwili, lakini wakomae mpaka kiango chako, yaani wavae mwili bila ya kutenda dhambi. Neema hii ninawaombea, ushindi huu ninawaombea kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Mungu awabariki leo.